Ameandaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuchanganye mikono yetu, makofi, shangwe na vigelegele. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Happy. Karibu katika madhabahu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen, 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 amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Hata mimi ni mmoja wapo kumshukuru Mungu akiwa amenilinda tukakutana tena mahali hapa kwa ajili ya kuwakilisha neno lake na kwa ajili ya kupokea ukombozi. Semaji, tuenda kwa neno. Kitabu ni cha Ruthu 1 kuanzia 1. Tuombe. Asante Baba yangu uliyeziumba mbingu na nchi. Tazama niko chini ya miguu yako masaa na majira haya Jehova. Nyenyekea madhabahuni pako kama mwana baba yangu, nikihitaji msamaha wako damu matiani yangu. Ukapata kunisamehe na kunitakasa Masia. Wala nimenena, nimewaza, nimetamani, nimetenda siupendeza mbele zako. Acha Mungu kaachilia msamaha wako ndani yangu Masia. Naposema wanao mahali hapa baba yangu, nisinena leo yangu Masia wangu. Ukanitimia kama chombo mbele yao Jehova. Ukashika kinywa changu mahali hapa Jehova. Ukaachilia neno lako ndani yangu Masia. Naponena sitoke leo yangu, bali Roho wako msaidizi akapate kunisaidia nianze vyema na nimalize vyema Jehova. Ani katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Ruthu 1 kuanzia 1 inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Hapa unaambiwa ni kitabu cha Waamuzi. Wakati Naomi anaamua kutoka mahali alipokuwa amekaa, wakati anaona mahali pale kuna shida, akaamua ya kwamba atoke na kuenda nchi nyingine, maana aliona kule kuna maziwa, akaona kule kuna asali, akaona kule kuna amani, lakini hakujua mipango iliyopangwa mahali pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpenda ewe uliyeingia mahali hapa, mahali ulipo unafaa ushikilie Mungu hapo hapo, maana haujui ni nini baadaye Mungu atatenda katika maisha yako. Usitazame maisha unayokupitia saa hizi, mwambie Mungu katika haya maisha unayopitia, nihitaji nizidishe neema yako na kibali chako cha uvumilivu, nivumilie hadi ule wakati uliosema ni wakati wangu wa kubarikiwa, uliosema ni wakati wangu wa kuinuliwa, uliosema ni wakati wangu wa kuangaza. Nipate hiyo neema ya kuvumilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Ruthu, Naomi hakuweza kuvumilia mahali pale, na aliambia mumewe ya kwamba ninahitaji tuende nchi ile ambayo ni nchi ya amani, lakini hakujua kilichopangwa kule. Huenda mpendo uko mahali hapa, kuna rafiki yako anakuandama, anakuambia ya kwamba umeomba muda mwingi, umefunga muda mwingi, sijaona ukifanikiwa, sijaona ukiendelea. Anataka kukutoa mahali ulipo. Inafaa umwambie Mungu, nipatie neema nisije kukaa mahali hapa, maana sijui uliyonipangia hapa, mahali ninaenda sikujui. Unajua mahali kule anaponiambia twende, nadai kibali chako, ninadai nguvu zako zikae ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wewe ni mama, kuna mambo unayoona katika maisha yako, Bwana Yesu asifiwe mara tena. Mahali pale walipoandamana kwenda kule ambapo waliona ya kwamba kuna nawiri, Mungu akaenda kuwamaliza kule kule, maana walidharau mahali walipo, wakaona ya kwamba hakuna mafanikio, wakaona ya kwamba hakuna kuendelea, wakaona ya kwamba hakuna kubarikiwa. Hawakujua nia ya Mungu ni nini. Wakati mpendo unapitia mateso, si wakati wa kutangatanga, si wakati wa kuhangaika. Haujui ni Mungu anaweza nini katika maisha yako. Huenda anakupima kwa hicho kiwango, wakati unapotoa machozi, wakati unapokosa amani, anatazama huo moyo. Je, ni wakati wa kuniabudu au ni wakati wa kutangatanga? Ni wakati wa kunikubali au ni wakati wa kuniacha aende kwa mganga au aende kwa kanisa lingine? Mpendwa, usimruhusu shetani. Mwambie nitabaki na wewe Mungu mahali hapa kunibariki, nitabaki na wewe. Ukisema hutanibariki, nitabaki na wewe, maana ulinijua. Bwana Yesu asifiwe. Mchezo anakufuata kila wakati. Amejua tamaa ya Mungu kwako, ya kwamba anahitaji kukubariki, ya kwamba anahitaji kukuponya, lakini anakufuata akutoe mahali ulipo. Unafaa mwambie ya kwamba sitaandamana na adui, nitaandamana na Mungu, hata kama nateseka, hata kama naona kuolewa, hata kama naona kurudi nyuma, bado nitasimama na Mungu, bado nitamtukuza Mungu, bado nitasimama na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomi yeye aliandamana na mumewe mahali pale. Alipofika kule Naomi mumewe akakufa, na watoto alienda nao pia wakafa, akabaki ni yeye na watoto peke yake. Alivyoenda navyo kule, alienda kuviacha kule. Mpendwa, huenda kuna mahali unaona kuna nawiri, unasema afadhali ningekuwa pale, afadhali ningeolewa na yule, afadhali ningezaliwa na yule. Haujui mahali pale, hufai kutamani kisichokuwa chako. Unafaa ungoje wakati wa Mungu. Tuache tabia kutamani visivyo vyetu, maana haukujui kile unachokitamani nini kimewekwa ndani yake. Hajui anakuonyesha uzuri wa nje, lakini kilicho ndani hakuonyeshi. Anataka umufuate mahali pale akapata kukupoteza, akapata kukuangamiza. Mpendwa, jikubali jinsi ulivyo, mwambie Mungu, niko na wewe wakati wa shida, niko na wewe wakati wa raha, niko na wewe, najua siku yangu inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona vile vitu vizuri, akaenda mahali pale, akaenda akakufa kwa watoto wake, akabaki ni yeye peke yake, akitazama nilikuja na mume, akitazama nilikuja na wana wawili, wakaja wakabarikiwa. Mpendwa, utatoka mahali ulipo utasema acha niende kule. Ukifika utaona baraka zikikuandama, lakini haujui baraka zile zimekuja kivipi. Usione ya kwamba ukiinuliwa, usione ya kwamba ukipanda, lakini ujue Mungu ana lengo na kusudi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa mtu uwe na moyo wa kustahimili majaribu, uwe na moyo wa kuvumilia hizo shida, maana Mungu anakuona kila wakati unapopitia hizo shida. Anajua mwanangu siku ya leo amepitia shida hii, amepitia matatizo haya, ni nani amemkimbilia? Kama hajanikimbilia mimi, kama hutamkimbilia Mungu umemkimbilia mwanadamu, kama hutamkimbilia Mungu umemkimbilia mganga. Alisema siabudu miungu mingine isipokuwa yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, simama na Mungu kila wakati. Mwambie Mungu ulinijua mimi. Kabla mateso yanikumbe ulinijua. Kabla shida zinikumbe ulinijua. Maana saa hii nitangetange. Maana sikutanga wakati ninabebwa. Saa hii imekuwaje ninaanza kutanga? Saa imekuwaje naanza kukosa amani? Sitakubali tena kukosa amani. Nahitaji uniokoe, nahitaji unipiganie, nahitaji unitetee, nahitaji unijaze nguvu, nahitaji unipe uvumilivu, nahitaji unipatie ushindi katika maadui zangu wanaonicheka na kuniandama na kunivuta moyo. Nisimame na wewe nipate ushindi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usione mwenzako ananawiri ukasema natamani ningekuwa ni mimi. Unajua ni nini kinachofanya nawiri? Mpendwa, usitazame unavyoviona kwa nje. Mwambie Mungu, nipatie roho wa kuvichunguza hivi ninavyoviona, nikavichunguze kwa undani. Je, ni vitu vya thamani kweli vilivyotoka kwako au vimekuja kwa uso tu vikaweza kuninasa? Bwana Yesu asifiwe. Naomi yeye alinaswa kupitia bwana wake, aliambatana na mumewe kutoka. Wewe hujui utaambatana na nani ambaye utatoka na yeye. Uende kuna mahali huko ukawa ya kwamba toka mahali hapa nenda kule ni kuzuri, nenda kule kuna nawiri. Haujui mahali kule vile vitu vizuri viliwekwa na nani, haujui mahali kule vitu vizuri vilitengenezwa na nani. Unaandamana na mtu unaenda, ukifika mahali pale ulivyoenda navyo vinakufa, ulivyoenda navyo vinabaki, unabaki wewe ukihangaika. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa uwe mtu wa kuvumilia.
10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Mpendwa, naamua kuanza safari kwa ajili ya mateso unayoyapata. Unaona kila wakati ni wewe unateswa tu. Hivi unajiona wewe unayeteswa, kuna mwenzako hapitii mateso. Kila mmoja na mateso yake, lakini anaamua kuvumilia na huyu Mungu. Anajua ya kwamba haya ni ya muda, kuna wakati yatakwisha, lakini wewe unachukua nafasi ya kwamba nitatoka mahali hapa, kama ni kwa ndoa hii nitamwacha, niende nikaolewe na mwingine. Unamwona kila akikuja anakupatia pesa, anakupongeza pongeza, unajua kwamba huyu atanipongeza. Mpendwa, huyu achana na yeye, mwambie Mungu ulinipendeza, niishi na huyu ambaye hana, wakati akipata atanipongeza. Mungu amekupendeza, unaona huyu masikini, wakati akipata atakupongeza. Bwana Yesu asifiwe. Usiache mahali ulipo kwa ajili ya vile unavyoviona. Hujui ni nani ambaye amejitengeneza. Wewe unakwenda mahali pale, uende umeajiriwa kazini, ukaona bosi huyo anakutesa, ukaona bosi yule hata anatoka asubuhi anarudi jioni, hajui ni nini anaacha mahali pale. Ukifika anaacha kazi zote na anatoka asubuhi, utashinda na amani, utashinda na mawazo yako, ni lazima nifanye kazi. Neno la Mungu hakuna wakati utaliwaza, maana ukiangalia huku kuna kazi hii, ukitazama pande hii kuna hii na kungoja. Mpende na usithamini mahali ulipo, umwambie kuna wakati wangu ukifika nitangaza, wakati wangu ukifika nitainuliwa mahali nilipo, sitakata tamaa, nitavumilia. Ghadhabu niliyo nayo sahihi sitaitoroka, nitaandamana naye hadi ule mwisho Mungu aliyopanga. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kutangatanga, unatangaza hiyo imani yako. Mungu alisema ya kwamba hapendezwi na watu wanaotangatanga. Unapoinua imani leo, kesho unaishusha. Kama ni wa kuishusha, nafaa uishushe. Kama ni wa kupandisha, uipandishe, mpaka ile wakati utakapoona Bwana ametimiza yale matakwa yako, maana hakuna hata siku atakuacha. Kama amekukumbuka siku ya leo, umepatikana katika hekalu. Kuna mwenzako ametamani lakini hakuweza, kuna mwingine ametamani lakini akiona hawezi, lakini wewe Mungu amekukumbuka akasema, mwanangu, nahitaji ukaniabudu, nahitaji ukanitumikie. Unasema ya kwamba nitakutumikia, hakuna kitu niko nacho, nitakutumikia. Watu wananitazama, anayekutazama leo atakuja kukushangilia kesho, anayekuona leo hufai, kesho atakuja kukuheshimu, anayekudharau leo kuna wakati wake atakushukuru. Ubarikiwe.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya! Ni wakati wa makofi ni kwa ajili ya neno. Haya makofi bado sijasikia. Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen, amen, amen. Tusimame sote, ni kwa ajili ya sadaka. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba yangu, tunasema ni asante ni kwa ajili ya neno lako Baba. Tumekuona Masia ukinena nasi, ukitutia nguvu, ukitutia moyo. Asante Bwana ni kwa ajili ya hii. Tazama ni wakati na majira haya Baba yangu, tunatoa sadaka zetu mbele zako. Acha Mungu sadaka hizi zikapate kuwa manukato, kapate kutufungulia milango na madirisha kupitia sadaka hizi Bwana. Asante kwa kuwa ni Mungu mwenye uweza, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini.